Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Mimi ni Kennes Bwire na tuanze kwa muhtasari wa habari. Viongozi wa Korea Kusini na Kaskazini kukutana wiki ijayo kwenye eneo ambalo halikaliwi na raia kujadili masuala ya nyuklia. Wakenya waelezea hisia zao kufuatia kujiuzulu makamishna wa tume ya uchaguzi na mzozo ndani ya tume hiyo. Swadakta, ziara ya siri ya mkuu wa idara ya ujasusi ya Marekani Mike Pompeo nchini Korea Kaskazini inamweka katika mazingira ya kuchukuliwa kama mtu mwenye uhusiano mkubwa na wa karibu anayeaminika na msiri wa Rais Donald Trump na kama mtu ambaye ameteuliwa kuongoza maandalizi ya mkutano kati ya Trump na Kim Jong-un. Rais Trump ameweka wazi kwamba anataka baraza la Senate kumuidhinisha Pompeo kwa waziri wa mambo ya nje ya Marekani, akielezea imani yake kwamba Pompeo atatekeleza kazi hiyo kwa ustadi wa juu unaohitajika. Maseneta wamekiri kwamba hawakujua kuhusu ziara ya Pompeo ya kihistoria ya Korea Kaskazini wala mkutano wake na Kim Jong-un, lakini wengi wao wameeleza kufurahishwa. Seneta Cory Gardner ameeleza ziara ya Pompeo kama thibitisho kwamba ni mtu mwenye uwezo wa kuitumikia Marekani kama waziri wa mambo ya nje na kudai kwamba kuna baadhi ya watu ambao wameingiza siasa katika uteuzi wake na kuongezea kwamba Pompeo ameonyesha nia ya kuweka mazingira mazuri ya mazungumzo na kiongozi dikteta ambaye ametishia Marekani kwa kutumia silaha za kinyuklia. Wachambuzi wanasema kwamba uhusiano wa karibu kati ya Pompeo na Rais Donald Trump unaweza kumsaidia kutekeleza majukumu yake. Kongamano linalotarajiwa kuwaleta pamoja marais wa Korea Kaskazini na Korea Kusini tarehe 27 mwezi huu litafanyika katika kijiji cha Panmunjom kisichokaliwa na raia, kando na kuangaliwa sana na wanajeshi kwenye mpaka wa nchi hizo mbili bila upande wowote kuingilia kijiji hicho. Ni katika sehemu hiyo ambapo makubaliano ya kumaliza vita kati ya Korea Kaskazini na Korea Kusini yalisainiwa mnamo mwaka 1953. Panmunjom inaonyesha tofauti iliyopo katika peninsula ya Korea na ndiyo sehemu pekee kwenye mpaka wenye urefu wa kilomita 250 iliyo na idadi kubwa ya wanajeshi kutoka nchi hizo mbili na kushika doria kwa karibu sana. Hakuna raia anaruhusiwa kuishi katika sehemu hii inayodhibitiwa na wanajeshi wa Korea Kaskazini na vikosi vya usalama vya Umoja wa Mataifa vilivyopelekwa huko wakati wa vita vya Korea. Panmunjom imekuwa sehemu maalum kwa mazungumzo ya muda mrefu kati ya nchi hizo mbili na imekuwa pia sehemu ya kupanga mkutano unaotarajiwa kuhusu mazungumzo ya amani ya Korea. Rais wa Korea Kusini Moon Jae-in na mwenzake wa Korea Kaskazini Kim Jong-un watakutana katika jumba la mikutano la amani wiki ijayo lililo upande wa Korea Kusini, ikiwa ni mara ya kwanza kiongozi wa Korea Kaskazini kutembelea Korea Kusini. Na hatua ya kujiuzulu kwa makamishina watatu wa tume ya uchaguzi nchini Kenya IEBC ikifuatiwa na mwenyekiti wa tume hiyo pamoja na makamishina wengine wawili waliosalia ofisini kupokonywa walinzi imezua hisia mbalimbali. Mwenyekiti wa IEBC amekosa kufika mbele ya kamati ya bunge kuhusu haki na masuala ya sheria kufafanua kuhusu mzozo unaosababisha kujiuzulu kwa makamishina Consolata Nkatha Maina, Dr. Paul Kurgat na Margaret Mwachanya. Wachambuzi wa siasa za Kenya hata hivyo wanasema kujiuzulu ni jambo la kawaida, lakini huenda kujiuzulu kwao kuna msukumo wa siri wa kusambaratisha tume hiyo ili nyingine iweze kuteuliwa. Mwandishi wa Sauti ya Amerika Hubbah Abdi anaripoti kutoka Nairobi.
Uhuru Kenyatta, 8,203,290.
Masaibu ya tume ya uchaguzi nchini Kenya IEBC chini ya mwenyekiti wake Wafula Chebukati yanaonekana kukosa suluhu baada ya uchaguzi mkuu uliokumbwa na utata. Baada ya Chebukati kumpa likizo ya lazima mkurugenzi wake Ezra Chiloba, makamishna watatu walijiuzulu wakimwacha Chebukati ofisini na makamishna wawili pekee, tume ikiwa imefifia kisheria. Wakenya sasa wanasema hawana imani kabisa na tume hii tangu mahakama ilipofutilia mbali uchaguzi wa Agosti 8.
Chairman mwenyewe sioni election nyingine ya 2022 akiendelea vizuri, yani hayuko, sio mtu ako sawa, tunaweza muamini juu anaongea hii leo, Kesho naona anaongea ingine. Kama last time mliona nyinyi wenyewe, anaona hii, anaongea hii, baadaye anaongea hii. Mimi naona IEBC iende, Wakenya waendelee vizuri. Sisi tunataka kitu inaitwa amani.
Aidha, wengine wanahisi kuwa tangu Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa NASA Raila Odinga walipofanya mazungumzo iliashiria kuwa wamezika tofauti zao za kisiasa na ni vyema tume hiyo ifutiliwe mbali na tume mpya kuundwa ili kushughulikia masuala ya uchaguzi ndogo iwapo itachipuka.
Wale ambao waliona mambo inaenda mrama ama inaenda baya walijizuru. Kwa hivyo hata hawa wengine waende nyumbani, tutengeneze nini commission nyingine ambayo itaendelea na kazi kwa njia ile inastahili na ile wao wakifuata vile katiba imesema.
Migawanyiko ambayo inaendelea kushuhudiwa baina ya makamishna wa IEBC ni jambo ambalo Wakenya wengine wanasema ni kutofuata sheria, kwani Chebukati alimpa likizo ya lazima Ezra Chiloba ili uchunguzi ufanyike, na ingekuwa vyema iwapo makamishna hao wangeheshimu hatua ya mwenyekiti wao Wafula Chebukati.
0.08%. Jakalanga Jirongo 94, 0.06%. Japhet Kaluyu.
IEBC ni sawa, lakini kitu inafaa Wakenya wafanye ni kufuata sheria. Hakuna IEBC ni poa, lakini kufuata sheria ndio shida. IEBC si haina shida.
Kwa sasa makamishna waliosalia na mwenyekiti Chebukati wamepokonywa walinzi wao baada ya Chebukati kusisitiza kwamba haondoke ofisini na kwamba ataendelea na shughuli za tume ilivyo kawaida.
Now, having
Tume ya IEBC awali ilikuwa na makamishna 7 na sasa ni makamishna watatu ambao wamesalia kufuatia kujiuzulu kwa makamishna watatu wengine mapema wiki hii. Kwa sasa IEBC haina idadi kamili ya makamishna ambao kisheria wanatakiwa kutekeleza wajibu wao, na ndiposa wadadisi wa masuala ya kisiasa wanasema ni heri tume hii iweze kuvunjiliwa mbali. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi, Kenya.
Makamu wa rais wa Cuba Miguel Diaz-Canel anatarajiwa kuwa rais mpya wa taifa hilo. Serikali imesema Diaz alikuwa mgombea pekee aliyeteuliwa kuwa rais, hatua ambayo inahakikisha atakuwa rais wa kwanza mkomunisti nje ya familia ya Castro kwa takriban miaka 60. Uteuzi huo ni lazima upitishwe na bunge la Cuba ambalo pia lina historia ya kupitisha uteuzi. Diaz anaonekana kukubalika kama mrithi wa viongozi waliowastaafu. Lakini kwa sasa kiongozi anayeondoka madarakani Raul Castro ataendelea kuwa maarufu huko Cuba. Wakazi wa Houston, Texas hapa Marekani wanaendelea kusherehekea maisha ya aliyekuwa mke wa rais wa zamani wa Marekani Barbara Bush aliyefariki wiki hii akiwa na umri wa miaka 92. Katika sherehe hizo za kumbukumbu kwenye jengo la serikali City Hall lilipambwa kwa rangi ya bluu ambayo mama huyo aliipenda sana. Meya wa Houston anawashauri watu kuvalia vipuri aina ya pearls au rangi za bluu kama sehemu ya kumkumbuka mama huyo wa taifa. Mazishi yake yatafanyika Jumamosi, ambapo pia ataagwa rasmi na Wamarekani Ijumaa katika kanisa la Episcopal ambalo yeye na mume wake ni waumini. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amesema changamoto zinazoikabili nchi yake zinamsababisha kuitisha uchaguzi mapema utakaofanyika Juni 24 mwaka huu. Rais Erdogan alizungumzia changamoto hizo Jumatano akisema kuwa kubadilisha mfumo wa serikali mpya itasaidia kutengeneza mwelekeo wa baadaye wa nchi. Amekiri kwamba Uturuki imekuwa katika mzozo wa kisiasa tangu kura ya maoni ya mwaka 2017. Upinzani umekaribisha hatua hiyo ya uchaguzi kufanyika mapema. Na kundi la wakaguzi wa silaha za kemikali wanatarajiwa kuanza kufanya kazi kwenye mji wa Syria wa Douma kama itakuwa rahisi kuingia huko. Wakaguzi hao hawakufanikiwa kuingia jana katika eneo lilikofanyika shambulizi la kutumia kemikali ambapo dazani za watu waliuawa na wengine kujeruhiwa vibaya. Marekani na washirika wake wanaishutumu serikali ya Rais Bashar al-Assad wa Syria pamoja na Russia, huku nchi hizo zikishinikiza kwamba hakukuwa na shambulizi la kemikali lililofanyika.
Watu kufukuzwa kwenye nyumba kunaelezea ni tishio la kimya katika miji ya Marekani. Kila wiki maelfu ya Wamarekani wanalazimika kuondoka katika nyumba zao kwa kutolipa.
Maonyesho kuhusu watu kufukuzwa kwenye majumba nchini Marekani yamefunguliwa hapa Washington DC na yanahusu kitabu kilichoandikwa na Profesa Matthew Desmond wa Chuo Kikuu cha Princeton ambacho kinaangalia kwa kina tatizo hilo kwa kuzifuatilia familia kadhaa huko Milwaukee, Wisconsin ambako zinajitahidi kujaribu kulipa kodi ya nyumba. Khadija Riami anaripoti kamili.
Maonyesho yameandaliwa kuonyesha sura ya kibinadamu katika tatizo la watu kufukuzwa kwenye majumba hapa Marekani. Ni maonyesho mapya ambayo yalifunguliwa katika jengo la makumbusho ya taifa hapa Washington DC.
And so they really did work against it.
Kwa hiyo walifanya kazi sana dhidi ya hilo, nadhani walikuwa wanalifahamu. Walikuwa na wasiwasi na jambo hilo, mwenyewe unaweza kuona. Hapa inajionyesha dhahiri.
Maonyesho yanahusiana na kitabu kilichoandikwa na profesa wa sosiolojia katika chuo kikuu cha Princeton, Matthew Desmond, ambaye anadai kwamba ukosefu wa uthabiti katika kumfukuza mtu unatishia nyanja zote za maisha ya kifamilia.
1 in 4 of poor renting families spend 70% of their income.
Moja kati ya familia nne maskini ambazo zimepangisha nyumba zinatumia takriban 70% ya mapato yao kwa kulipa kodi na huduma nyingine kwenye nyumba. Kwa hiyo, kwa mtu kuniambia mimi, wewe huku ni kutowajibika, nitajibu kwa kusema ni jambo lisiloepukika. Unafahamu, wanatumia 70%, 80% ya mapato yao kwa gharama za nyumba.
Desmond anasema kote duniani miji inakuwa ni vigumu zaidi kwa mamilioni ya watu kuimudu.
If you look at the numbers that we can see,
Kama ukiangalia katika sehemu kama London na Paris, utaona idadi ya wanaofukuzwa hapa kwetu ni kubwa sana kuliko ile idadi tuliyoiona huko.
Moja ya maonyesho yanaonyesha nini kinatokea baada ya amri kutoka kwenye nyumba kutolewa, ambapo wapangaji wanapewa njia mbadala ya kutumia gari au kutupiwa vitu nje. Mali zao zinachukuliwa na kupelekwa kwenye sehemu ambako zinahifadhiwa au zinatupwa kando ya barabara.
So yeah, I want people to get upset. I also want people to,
Ndiyo, nataka watu wajisikie vibaya. Pia nataka watu warudi na kwenda huko na kujaribu kubadili mambo. Mzozo huu hauepukiki, haujatazamiwa. Si kitu ambacho kinatakiwa kiwe na sisi, ni kitu ambacho tunaweza kukibadili.
Kusaidia kusuluhisha tatizo, Desmond amesihi kuwepo na uwekezaji mkubwa sana katika makazi, akisema program ambazo zipo na zinafanya kazi vizuri, lakini hazipo za kutosha. Maonyesho yatakuwa wazi kwa umma kwa mwaka mzima. Khadija Riami, Sauti ya Amerika, Washington.
Katika burudani za habari wiki hii ni kwamba mwanamuziki Kendrick Lamar kushinda tuzo za Pulitzer Prize mwaka huu. Mkamiti, tueleze kuhusiana na ushindi huu ambao unaonekana kuwa wa kihistoria.
Kwanza nieleze kuwa tuzo hizi za Pulitzer Prize hutolewa kila mwaka kuanzia mwaka 1917, ambapo kamati yake huangalia mafanikio kwenye tasnia ya uandishi wa habari, fasihi pamoja na muziki. Lakini Kendrick Lamar ameweka historia kama ulivyosema, ni kwa sababu ni msanii wa kwanza kwenye miondoko ya hip hop kupata tuzo hii kupitia albamu yake ya Damn, kwani hata upande wa rap hakuna msanii aliyewahi kupata tuzo ya Pulitzer Prize. Wasanii ambao wamewahi kupata tuzo hii ni wale wa miondoko ya jazz. Hivyo ushindi wa Lamar kama mwanamuziki wa hip hop na rap ni wa kihistoria, na ushindi wake unaambatana na kitita cha dola 15,000. Damn ni albamu ya tatu ya Lamar kuwepo kwenye chati ya albamu 200 bora kwenye Billboard kwa wiki tatu tangu albamu hiyo ingie mtaani mwaka jana, na majaji walimsifia kweli kweli kupitia albamu hiyo wakisema ni mtaalam katika muziki, rhythm, kuelezea hadithi na maisha ya kisasa ya Wamarekani weusi. Muziki wake umesifiwa sana kuwa na mchanganyiko wa hip hop, mashairi, jazz, soul, funk na sauti za Kiafrika. Tuzo aliyoipata Lamar inafuatia tuzo nyingine tano za Grammy alizoshinda msanii huyu mwezi Januari mwaka huu.
Na hapa ndiyo mwisho wa Duniani Leo. Naitwa Kennes Bwire, tuonane tena kesho panapo majaliwa.